Baba nao Otuoma guys. Ile harufu ya mafi mpaka tukienda home, mi acha tu niwaambie ukweli. Saa zingine nasikianga hiyo harufu mpaka napiga nduru mara moja, na sitakangi kuingia live, mtasema ninafanya content. So mimi nakufanga. Mi nakufanga tu kivyangu juu hata hiyo niingie live niseme nasikia harufu, mtasema Cindy, unasema content na si content. Siku hizi nadai tu in pain. Ineno cheth manopielo mogik. Hiyo mafi alikunia ya mwisho, si unajua tulimbeba na hiyo. So hiyo harufu saa zingine nasikianga kwa ndoto. Hiyo harufu saa zingine nikitembea na gari nasikia hiyo harufu. Harufu na winjoga. Siwezi nyamaza guys. Mi nimewaambia tu ukweli. Saa zingine nasikia vibaya na kuna mtu naweza ongea nayo.
We, mwenye alisema dunia haina huruma, guys, ndio hiyo. I hope mmesikia. Kweli dunia haina huruma. Mm? Saizi Rachel Otuoma anaomboleza. She is in pain. She is heartbroken, jamani. Let me tell you guys, mimi nasemanga kama hujawahi, kama hakuna mtu wa karibu na wewe awai kufa, yani huwezi jua ile yani uzito wa kifo ama kifo vyenye huwa inafanya mtu, hata kama mtu amelala hospitali amekaa muda mgani, eh? Ati mnasikia watu wakisema ati heri hivyo amekufa. Watu wa karibu na yeye wengi hata wanaombanga Mungu acha tu hata akue kiwete tukue tu tunamuona, lakini asituache. Yani inakuanga a very very painful moment. Na mimi kusikia Cindy akiongea maneno yenye anaongea hapo ati sijui Otuoma ali pupu, yani watu si ati watu wa pupu, si hata yeye huwa anaenda kwa choo na anapupu. Kwani akienda apupu ile time anapupu, kwani asikiangi mafi yake ikinuka? Ha? Anasikianga, but saa hizi ndio anataka tuone ama tusikie Otuoma ndio alikunia mafi inanuka sana kuliko yenye yeye anakunianga kwa choo. Yani ye amesahau yale mambo yenye amefanya hii online mpaka kuchukua makiukaba kujieka watu wakiona. Guys, na hizo video niko nazo. Kwanza mtu mwenye anataka kuona video za Cindy, nimekasirika. Mtu mwenye anataka kuona hizo video za Cindy za kitambo, guys, mimi nasemanga don't, yani usikumbushe mtu past yake, but saizi nimekasirika. Mtu mwenye anataka kuona video za Cindy za kitambo zenye alikuwa anajieka sijui makiukaba and whatever, nitafute, nitafute, nitakuonyesha hizo video zote. Na venye alikuwa na kumambaye na kaa hivi imekuwa black ni kama iko na mavidoda. Guys, sijai ongelea mtu vibaya, but I'm so so hurt, I'm so so heartbroken. Why? Why do that? Ujue guys, acheni niwaambie, hiyo usiku yenye Otuoma alikufa, mnasikia Cindy alikuwa pale. Cindy alienda kwa live akaona Rachel Otuoma alikuwa na celebrate birthday yake. So vyenye watu huwa wana host, wana co-host pale live, Cindy akaenda akaanza kujifanya ile kulia kwake, sijui Rachel, mbona hujanini, mbona hukuniita kwa birthday party yako, whatever. Akamwambia usijali, nita keki utakula, usijali utakula keki. So Cindy akaendelea kujifanya na kuinsist. So Rachel na ile roho yake kubwa, roho yake nzuri kama yenye aliangalia nayo bwanake, akamuita Cindy kwake, na usiku ilikuwa around saa 6, ha? Akamuita kwake nyumbani. So Cindy anaye akachukua taxi haraka haraka, cause yani ukweli alikuwa interested, cause time yenye Rachel alimwambia atachukue taxi aende, Cindy alirukaruka. So Cindy akaenda moja kwa moja mpaka kwa Rachel Otuoma kwake kwa nyumba, akamwambia nitakutumia location, na akamtumia. Rachel alifanya hivyo na roho nzuri, waende wa celebrate, wafurahie na roho nzuri, okay? Venye Cindy alifika pale ndio Otuoma nani Rachel aka notice kuwa Otuoma hayuko sawa. Okay? So akawaita. Venye walimchukua and whatever, unajua sasa Cindy pale atajifanya, akabeba Otuoma. Me I think maybe venye anasema Otuoma alikunya. And kila mtu anakunia, hata president anakunia. Kila mtu. Kila mtu anakunia. Difference ni ati Otuoma alijikunia. Cause you know, ile ni ile struggle ya kukufa, okay? Una struggle. That is, una struggle between the life and death. Ana struggle. Guys, hata kwa hakuna mtu anapenda kifo. Hata mtu mwenye anakuanga ndio unaonanga watu wana struggle, okay? So Otuoma alikufa. So hakuna difference ya ile mafi yenye alikufa. Yetu ni vyenye tu unaenda unakunia kwa choo alafu unaiflush.
That is the difference. But mafi, hakuna mafi yenye inanukanga vizuri. Cindy, hata yako mafi, hata yako Cindy babe, inanuka vibaya tena sana, tena zaidi venye wewe ukuranisha huwa inanuka vibaya. So acha kusema ati unasikianga, ati unakaanga unasikia venye mafi ya Otuoma ilikuwa inanuka, unapiga nduru. Shame on you. Shame on you we msichana. Ukome Rachel, mkome Rachel. Ha? She is not your age mate. Rachel ukiangalia life yake na yako haziwezi fanana. Ule ni msichana mwenye amejieka vizuri, msichana mwenye anahitaji a lot of respect, a lot of love, okay? Msichana mwenye amekuwa akijua mambo yenye anafanya, okay? Mambo yenye anafanya kwa life. Mtu mwenye amekuwa poa, mambo poa poa. Mtu mwenye amekuwa akizingatia mambo ya ndoa yake, mtu mwenye ameonyeshana a lot of love, okay? So I feel so bad kuona msichana kama huyu akitroll mtu kama Rachel, na Rachel ile kitu yenye ama ile kazi yenye Rachel amefanya si watu wengi wanaweza ifanya. Cindy, tafadhali muache Rachel amourn bwanake na amani. Muache tafadhali, cause acha nikuambie, we hujui mambo ya kifo. And let me tell you, Mungu atakunyang'anya mtu wa karibu na wewe, na that time ndio utakuja kumwambia Rachel pole. It's not fair. It's not good. Ati unakaa unafikiria, si utafute content na mambo zingine. Saizi Baba Trisha, nani? Baba Trisha ana trend, okay? Mchukue yeye umuongelelee, okay? Unaweza chukua watu wengine akina Chesoni venye wanatoanisha watu uongelelee. Saizi Trisha Kari pia ana trade, ako na mbaba wa watu. Si ukae chini umuongelelee. Achana na Rachel, okay? Hakuna mtu, yani hiyo kwanza ya kukunia imenifanya ni hakuna mtu mwenye hata nani? Ha? Hakuna mtu hata kila siku kila mtu anakunia. Shame on you, Cindy. Yani guys, nimesikia vibaya tena sana. Nimesikia vibaya. Nyinyi mnajua maombolezi ni nini? Maombolezi. Na nasemanga guys, ha? Tunaambiangwa, Biblia inasema ndukaneke hata mutumia wa ndigwa. I hope mnajua hiyo. Lakini acha nikwambie Cindy, utajipata mahali pabaya. Hiyo mdomo yako yenye unapayuka payuka nayo hapo. Yaani unafikiria ati siku moja Mungu hata anaweza funga hiyo mdomo yako, tutaona utaongea na nini. Ukienda guys, I'm so, yani hii ni ile ya ukweli. I feel so sad. Ni venye tu siwezi lia, but I feel sad. Cindy, hapo umefanya vibaya tena. And I'm so happy kwa watu wenye walikuwa pale live, wenye walikuwa na watch. Guys, mkiangalia hiyo video, watu wana comment pale wanasema Cindy stop. Cause kitu yenye anafanya si kitu mzuri. Kila mtu anasema stop. Hata kama unamchukia Rachel aje. Na Rachel ujue hakuita Cindy yani pale ati na ubaya. Hakumuita, alimuita na roho nzuri. Unaona? So ile kushinda ati anamwambia ati yani oh my God, oh my God, hata nimechanganyikiwa. Guys, si rahisi, it's not easy. It's not easy. It hurts. Kuona Rachel the love she had for Cindy akimuita, alikuwa amemtrust sana. Ili hali hakujua mtu mwenye anakaribisha kwa life yake ni kigeugeu, ni mchawi, ni mwenda wazimu, ni takataka, ni kasia. Yani huo ni mtu mwenye huwezi taka hata kujiinvolve naye. Acha hivyo anashindaga hapo akitukanana tu matusi kila siku na bado hajajifunza matusi mpya. Ni takataka ya mtu. Takataka ya mtu, hata mwenye atamuua atakuwa na shida. Guys, hata sijui yule anaweza olewa na nani. I don't know. Sijui. May God have mercy on her. Yani nimesikia vibaya tena zaidi. Ati anasikia ati na si content. It's not a content. Me guys, nasikia nakaanga tu nasikia hiyo harufu, nasikia jieke, unakuja tukuambia tutakusaidia aje. Sisi tutakusaidia aje? Ha? Ukitaka kupiga duru, ukitaka kupayuka, ukitaka kufanya nini, fanya. Do what you want. Guys, acheni tunyamaze tu, but may Otuoma rest in peace. May God be with Rachel, her mother and the family. Si Rachel tu by the way, hata mamake, hata sisters zake. Kuona wakitroliwa na mtu kama Cindy, it's not fair. It's not fair hata kidogo. May the family have peace in this painful moment. Guys, nawapenda na Pia Cindy, unajua siwezi muombea mambo mazuri. Akifanya hivyo siwezi muombea mazuri. Mungu tu ampige nini moja, asimpige sana, but ampatie tu just one whip. Ajue kutroll mtu kama huyo si vizuri. Ampatie just one, sijamwombea mambo mengi, one whip. Ndio ajue kucheza na mtu mwenye amekufiwa ama mtu mwenye ameachwa na loved one, how it feels. Mungu tu. Naiachia hapo. Anyway, guys, nawapenda sana. Kindly subscribe, share my videos, like and comment. Yeah, and let's make world a nice place to be by kukuwa watu wazuri. Okay, nawapenda sana and see you in the next video. Bye bye. Much love.